Agosti 8 ndo itakuwa siku ya Simba Day ambapo wengi walikuwa wanatamani sana kufahamu Simba raundi hii wanacheza na nani. Sasa kupitia kwenye Instagram account ya Simba Sport Club wameweza kuposti picha ambayo unaitazama hapo juu na ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Inasema Simba Day we are unstoppable 2022 International Friendly Match itakuwa ni Simba Sport Club dhidi ya ST GEORGE na dimba litakuwa ni pale Benjamin Mkapa. Ni siku ya Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, au sio? Sasa wengi mnajiuliza ST GEORGE ni nani? Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Ethiopia, ST GEORGE, ambao ndo watakuwa wageni wa Simba kwenye mchezo huo, au sio? Sawa. Lakini pia kuna story ambayo nilikusogezea jana kuhusiana na Cesar Manzoki kuonekana kwenye ardhi ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Vipers inasadikika ndio wenyewe Vipers ya Uganda watakuja kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga, na wengi wamesema huenda ikawa picha hizo ni kwa ajili tu ya mchezo huo wa kirafiki, lakini licha ya picha ambayo imemuonyesha yeye mwenyewe, lakini pia nimepata picha ambayo yuko na Rweyemamu, Patrick Rweyemamu, mmoja kati ya viongozi wakubwa sana wa pale Msimbazi. Nadhani pia picha unaitazama hapo juu. Manzoki bwana ni mchezaji ambaye unaambiwa tayari sasa hivi ameweza kusaini dili la miaka 3 kuichezea Simba Sport Club. Na taarifa yenyewe ngoja nikusogezee kama ifuatavyo kwamba Manzoki amesaini mkataba wa miaka 3 na Simba, ila mkataba wake na Vipers unamalizika Oktoba. Viongozi wa Simba sasa wamekubali kutoa pesa ili kumalizana na Vipers, kwani kizuri ni kwamba kinagharamikiwa, usio. Vipers wameomba uongozi wa Simba kumtumia Manzoki katika siku ya wananchi, ila mazungumzo bado yanaendelea. Kama Manzoki atacheza siku ya Jumamosi, kocha wa Simba Zoran Maki iwapo ataamua kumtumia Manzoki katika Simba Day au hatomtumia, kocha ndio mwenyewe ana maamuzi. Kama asipomtumia katika Simba Day, basi Ahmed Ally semaji la bilioni 26 mwenyewe kama anavyojiita atamtambulisha Manzoki uwanjani na Manzoki atawasalimia wana Msimbazi siku hiyo. Kwa hizo ndo taarifa ambazo zipo, naomba zikufikie kama ifuatavyo, au sio? Namna hiyo. Hii ni TalentTV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuachia komenti yako hapo chini tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Swale, ni Talimshano, utakuwa pia hujakosea. Hii ni TalentTV kwa mara nyingine.